I'm recording her, not you.
So that's the arrangement right now. Whoever that is covering familia yote iko hapa na wanataka kujua kama wanaweza patiwa mwili waende wapeleke Montezuma. Tondũ gũtirĩ mbia cia kũrĩha.
Enda pande ile, enda pande ile.
So tuko hapa na familia. Huyu ni baba ya Boniface na cousin na auntie na uncle, na tumekuja hapa kuona kama tunaweza ongea na management ya hospitali kwa sababu huyu kijana amelazwa hapa hiyo siku yote, hawa hawana pesa. Si unaona baba yake vile amekuwa. Tuone kama wanaweza kubali watupatie mwili tupeleke Montezuma, si ndio? Kwa sababu hatuna pesa. So we are looking for the person in charge. Tunagojea tuone kama tutapata mtu anaweza kutuongelesha, sababu hata fare ya kuja hapa kesho ni story, si ndio?
Si eti.
Na nyinyi mnataka kwenda Murang'a. So lazima we shall see whether we are going. And surely this is a public hospital and this is a case of public interest. Yeah, so the government should consider at least to waiver that bill so that we can bury the young man in dignity na tuondolee familia hiyo mzigo ya
7.
3.7 million. Yeah. It's unfortunate. It's very unfortunate. So nani ameenda?
Paybill number.
Anapiga simu.
Paybill.
Mwenye ako na Raymond Karanja kuja room 7.
Ngoja kidogo.
Niandikia paybill.
Ona nikienda brain nini?
Mahesh, naweza ongea kidogo kabla rudi.
Nikienda brain shutdown. Ni taratibu brain shutdown.
Niandikie paybill hapa.
Ndio nakumbuka nimeenda brain shutdown bana.
Okay, sorry.
Wallahi. Na nimeshinda nikiisema. Kai. Acha ni confirm si nini. Kwa nimekumbuka. Yes, Mose. Niko poa. Nimesalimika, thanks.
Jina mtu anaandika.
Uko poa? Sawa.
I just wanted you to make a speech. Mahesh, what would you like to say? What would you like to say about this whole case, how it has been handled since the start, since the Boniface was shot until now he is dead?
I just want to say we are very saddened by the news that Boniface has passed on. Whereas we have reasons to believe probably Boniface passed on the day he was shot. Right now, we are in the top gear to make sure that we are going to give him a dignified send-off. I am calling upon the government to waive the bill, the 3.7 million. This is a public hospital, so that we can move the body probably to Montezuma, so that we can pick it that very day that we intend to bury Boniface in Kangema, because it is near home. But let me say on behalf of the other young people who have lost their lives that it's unfortunate they have met their death in the manner that they have met it. Our police officer, in our view, needs to be retrained because the right to life is a constitutional right. Once life is lost, it is lost forever. It is unfortunate we are losing very, very young people who are in their productive stage in life. And I would say that we do not anticipate That we lose another life from now onwards. The right to demonstrate, to picket, to present petition is a constitutional right under Article 37 of our Constitution.
Mwenye ako na Florence Maina akuje mahali kidogo huko.
They have the right to assemble and even to demonstrate. And I'm sure the government should reach out to these young people so that we can be able to address their grievances instead of shooting them dead.
Ungetaka kuambia aje, ungetaka kusema nini kufuatia kifo cha mtoto wako?
Mimi sina kusema juu la kusema sasa, niseme tu naitwa Boniface John Kariuki Nyambura, baba ya Boniface Mwangi, na imeniuma juu nikilea sikulea akuje aone mabaya kama haya, kuwa ati mtu anaweza toka pahali yoyote akuje mpige risasi, hatukuambiwa ako na deni, ati hata kama ni deni tungelipa, juu tungejaribu juu chini. Hata kama angepelekwa jela tungejua vile tutafanya, juu hiyo ni njia yote tunapitianga na tunatoka. Lakini sasa mahali amempeleka ni mahali tutamuona tena, na kunaambikana tena polisi wenyewe ati hajafanya makosa, na ni kitu inaonekana mpaka kwa public na kila mtu anaona. Sasa ningesema serikali ichukue hatua kali kwa huyo mtu na afungwe juu hata atafungwa, lakini hawezi rudisha ule mtoto wangu. Juu ile machungu sasa itaniuma mpaka dakika ya mwisho, juu ni kitu iwezi isha haraka. Juu ni mtoto nimelea na mashida mingi, nimezunguka Nairobi nikihawk na yeye pia akakuja akanijoin, tukaanza kuhawk na yeye, lakini vile ana pande ile anahukia na mimi pande ile nahukia ni tofauti. Na tuseme ni mambo inakujaga juu kijana yangu nilikuwa namwambia kijana yangu soma ndio usikue hawker kama mimi, lakini bahati mbaya hata akimaliza form 4 bado alikuwa tu hawker. Si kumlaani asifanye hiyo kazi, lakini mwambia kama hiyo ndio umeona iko sawa, ni sawa tu. Sasa ile kitu naweza sema ni Wakenya watusaidie.
Hata mimi naungana na familia kwanza kutoa rambirambi zangu na kuwafariji. Mungu awafariji kwa sababu ya tukio hili, na pia niweze kusema ya kwamba hata mimi nina imani za kutosha ya kwamba Boniface aliweza pengine kuaga ile siku, lakini serikali ikahofia wa vijana wasikasirike sana, na mimi ningesema hiyo sio suluhisho ya kuzuia vijana kukasirika. Lazima serikali ikae chini ijiulize kwa nini vijana wamekasirika. Vijana wamekasirika sana juu ya kukosa ajira. Hali ya uchumi imekuwa mbaya sana hapa Kenya na uongozi mbaya, na kwa hivyo kama serikali ingerekebisha hayo, basi hakuna vijana wanaweza tokea wakaandamana. Ya kusikitisha zaidi ni ya kwamba Boniface hakuwa anaandamana, yeye alikuwa katika biashara yake ya kuuza mask. Sasa Kenya, je, ni wapi mtu ako salama? Kwa sababu Boniface yeye alikuwa anaendelea na shughuli zake za biashara, anapigwa risasi. Tena tunapata mwingine alikuwa kwa gym, alipigwa risasi akiwa kwa gym. Tumepata kijana mwingine naye pia amepigwa risasi akiangalia TV kwa nyumba. Je, serikali lazima kuangaliwe kama pengine hata kuko na watu ambao katika polisi kazi yao wao lengo lao kubwa ni kuua, na hasa tunajua kazi ya polisi sio kuua. Kazi ya polisi ni kulinda mali na maisha. Kwa hivyo tunasikitika sana na haya mambo na tunaomba justice itendeke, na pia tuungane na familia tusaidiane sisi wote, ndio mambo iende vizuri. Asante.
Sawa. Nimeroka. Acha. Wanakuja, wanakuja. Wako pale na Eric pamoja.
Hii nini iko na? Yaani nikushikie juu lakini nitawezaje? Juu niko live yake.
Auze leo na kesho na kesho kutwa mpaka siku ile hiyo stock itaisha. Wamama hoye! Wamama hoye! Vile vile hiyo soko pia itakuwa na mahali kwingine dry foods kwa wanaume wale wako na biashara, other forms of merchandise, not just groceries. Kwa hivyo hiyo ni soko ya kila mtu. Vile vile hiyo soko iko na social hall, mahali mtafanya mkutano yenu kama wanabiashara wa ile soko. Muwe na boardroom ama meeting room, muwe na mahali mnaweza fanya mkutano kama vile wanabiashara wakubwa wakubwa kule town kubwa wanafanyanga mikutano kwa meeting room ama boardroom. Msiende kufanya mkutano wenu chini ya mti. Tuendelee tusiendelee? Vile vile kila soko itakuwa na mother's room. Mother's room ama lactation room, mahali wamama ambao wako na watoto wadogo. Hakuna haja wewe mama ukipata mtoto ati biashara yako isimame. Watoto watapelekwa kwa hiyo room, watunzwe pale, mama aendelee na kuuza, aendelee na kazi. Mtoto akisikia njaa, mama aende aitwe, aingie kwa ile room, anyonyeshe mtoto, alafu aendelee na biashara yake. Wamama hoi! Wamama hoi! Si mtoto ni baraka jameni? Si mtoto ni baraka? Hatutaki mama biashara yako ikwame ama ikome kwa sababu uko na mtoto mdogo. Kwa hivi hizi markets tutaweka maneno ya watoto pale, ambao wamama wanaweza nyonyesha watoto wao pale, wawache kusumbuka. Vile vile katika ghorofa ya juu tutaweka room ya ICT. Room ya ICT ni nyumba ya kompyuta. Serikali iweke kompyuta kwa vijana wetu ambao wangetaka kompyuta na mtandao ili wafanye biashara ya kisasa ya mtandao na kazi ambazo siku hizi zinapatikana pale mtandaoni. So hii mahali, hii soko sio tu ya akina mama, ni ya akina mama, ni ya wanaume, ni ya vijana.
Kila mtu atapata nafasi, kwa sababu vijana wengine hawataki biashara ya kuuza mboga, hiyo ni akina mama, lakini wako na biashara aina nyingine ya wanaume, na iko pia biashara ya kimitandao. Wale vijana ambao wanaelewa mambo ya mitandao wanajua bora upate kompyuta, bora upate mtandao, iko kazi pale app developer, iko kazi pale website designer, iko kazi pale mtandaoni foreign exchange trading, iko kazi pale kama transcriber na kazi zingine za kisasa. Ndio tunataka vijana wetu mashinani, badala ya kukaa town mkitumiwa vibaya na sisi wanasiasa, serikali watafutie njia nyingi za kupata ajira, kupata riziki ili muendeleze biashara zenu. Vile vile kuanzia mwezi huu tunaanzisha program mpya ya wanabiashara vijana, wanawake na wanaume. Hii program inaitwa Nyota. Kwa kizungu Nyota ni kusema National Youth Opportunities Towards Advancement. Hii program ambaye serikali ya Kenya imeshirikiana na Benki ya Dunia, World Bank and the Government of Kenya, itatumia takriban shilingi bilioni 5 za Kenya, na hiyo pesa itatumika hivi: kwa kila ward katika jamhuri yetu ya Kenya, ward zote ikiwemo ward ya Mitaboni. Si hapa ni Mitaboni? Si ni ward ya Mitaboni? Si kuna ward zingine hapa Kathiani? Si kuna ward zingine Masaku? Kenya nzima, kila ward tutatafuta biashara ndogo ndogo kama biashara 70. Biashara ndogo ndogo kama ya kinyozi, kama ya saloon, kama ya kahoteli kadogo, kama ya mama mboga, kama ya bodaboda, kwa sababu tulisema kazi ni kazi, bora inakuletea riziki ama namna gani, bora inakusaidia kupata chakula kwa meza. Sisi watu ya UDA na Kenya Kwanza tulisema kazi ni kazi. Kwa hivyo ndio tumekuja na hii program ya serikali inaitwa Nyota, ambaye itasaidia biashara ndogo ndogo 70 kwa kila ward, na kila biashara itapata shilingi 50,000 ya serikali ya kupanua biashara yao. Na hii sio biashara kubwa, sio ile biashara ya watu wadosi, biashara tu kidogo ya mtu hapa mashinani. So if you get 50,000 shillings to a mama mboga ambaye stoko yake alikuwa anazungusha hapo stoko ya 5,000 ama 4,000, sasa akipata 50,000, si huyo mama ameomoka jameni? Ataomoka, ataomoka. Kwa hivyo hiyo program from next month we are rolling out in every ward. 70 small and micro businesses will benefit from a grant from the government of Kenya of 50,000 shillings to expand their businesses. Na mnisikize vizuri, hii 50,000 sio pesa ya kununua unga ya chapati, sio pesa ya kununua nguo mpya, ni pesa ya kupanua biashara yako ili ikuletee mapato zaidi. Na kwa wanaume hii 50,000 sio ya kuwezesha uende ukaoe bibi ya pili ama ya tatu, ni ya kupanua biashara yako ili uweze kulea familia yako. Na niseme ya kwamba vile vile hii 50,000 sio loan, sio kama ile loan ya Youth Enterprise Fund, sio kama ile loan ya Women Enterprise Fund, sio ile loan ya Uwezo Fund, ni grant. That money will not be refunded so long as we have to train you. Once you are identified, once you apply and you qualify, we must train you how to use that money for business. Tunaelewana jameni? Tunaelewana? Tuendelee na hiyo program ya Nyota ama tuachane nayo? Kwa hivyo jambo la tatu ama la nne ambalo tunakazana nalo kama serikali ni jambo la kutafutia vijana wetu ajira.
We must create enough employment for our young people. Na serikali ambazo zimepita zilikuwa tu zinaongea mambo ya ajira bila program, without a coordinated program on job creation. Hii serikali imekuja na njia 4-5 za kusaidia kutafutia vijana ajira na kuwatafutia riziki. Program ya kwanza ni hiyo nimesema ya Nyota, ambayo itasaidia wale vijana na wanabiashara wadogo wadogo mashinani ambao wako na biashara hii ndogo ndogo, kwa sababu kazi ni kazi. Program ya pili ambayo rais amesema irudi ni ile program ilikuwa imesimamishwa hapo nyuma kwa sababu ya ukosefu wa pesa. Zamani ilikuwa inaitwa Kazi kwa Vijana, baadaye ikaitwa Kazi Mtaani. Rais amesema hiyo Kazi Mtaani ambayo sasa tunaita Climate Works, kutoka mwezi ujao tuanze hiyo program katika kaunti zote 47. Vijana wetu wale wanaweza watusaidie kupanda miti ili tuhifadhi mazingira, kusafisha miji yetu, wapate pesa kila siku na kila Ijumaa wanalipwa, badala ya hao kukaa bila chochote cha kufanya. Tuendelee na kazi mtaani ili vijana wetu wapate ajira. Hiyo ndiyo njia ya pili. Njia ya tatu ni hiyo nimesema, wale vijana ambao wangetaka kufanya kazi ya mtandao tunawawekea ICT hub ama laboratory za kompyuta kwa masoko, kwa Jitume Lab ambazo ziko kwa TVET, ili waende pale mtandaoni wafanye kazi wapate riziki. Njia nyingine ambayo tunatumia ni kupitia ile program inaitwa Kazi Majuu ambayo inaendeshwa na Waziri Alfred Mutua, waziri wa Leba, ambao vijana ambao wangetaka kwenda kutafuta kazi nje bado wako na nguvu, waende pale watafute dola, watume pesa nyumbani, wajengee wazazi wao nyumba, wasave ama waweke hiyo pesa wasave kwa benki hapa, wakiwa huko watume pesa hapa iwekwe kwa account, ndio wakikaa baada ya miaka 5 miaka 6 warudi nyumbani, ile pesa wamesave waanzishe biashara ama wajisaidie nayo. Hiyo kazi ya majuu already katika miaka miwili ambayo imepita tumepata nafasi 400,000, 400,000 jobs in the last 2 years for young people to go and work, earn money and invest in our country. Na tunawaambia ya kwamba wale ambao wanapata kazi katika nchi za nje, msipoteze hiyo nafasi. Hiyo nafasi umepata isipotee ati kwa sababu huna pesa ya passport, huna pesa ya tikiti ya ndege. Rais ameamrisha ile Youth Enterprise Fund ipatie wale vijana wamepata contract ya kuenda kufanya kazi nje, wasaidiwe na pesa kidogo, inaitwa relocation grant. Hiyo relocation loan ni ya kuwasaidia kulipa passport, kulipa air ticket, ndio hiyo nafasi wamepata isipotee. And therefore we want to increase the number of Kenyans working here at home and those who can go and work abroad. Kwa hivyo we are very clear, iko kazi majuu, kazi mtandaoni, kazi kwa ground. Hii affordable housing na masoko tunajenga ni njia ingine ya kuajiri vijana. Ngoja hiyo soko ya Mitaboni ianze, na nimesema inaanza hivi karibuni katika majuma machache, ndio mtaona power ya hiyo affordable housing na market construction. Hawa vijana wote unaona hapa watakuwa wanashinda kazi hapo, na hiyo project ikiisha, tutatafuta project ingine, kwa sababu tauni zetu na masoko si mingi sana, na tuko na pesa ya kutosha ya kujenga manyumba, ya kujenga market, kwa sababu we are using the housing fund, which is a revolving fund. So we have enough money for that program. Already vijana 250,000 wameajiriwa katika affordable housing na market construction. So ukichanganya wale vijana tumeajiri kwa affordable housing na market construction, Wale vijana ambao tunaajiri katika kazi majuu, wale vijana tunaajiri katika kazi mtandaoni, wale vijana tutaajiri hivi karibuni katika hiyo program ya kazi mtaani Climate Works ambayo tumerudisha, utaona ya kwamba vijana wengi zaidi watakuwa na nafasi ya kufanya kazi, kutafuta riziki na kujenga maisha yao. That is how we will transform our country. And we are willing to go out of our way to make sure that we reduce as much as possible the number of unemployed, jobless Kenyans, especially young people who don't have jobs or income opportunities. Kwa hivyo hiyo ndio program tunayo ya mambo ya ajira, na hizo zingine nimeongea mambo yake. Niruhusu nimalizie kwa kusema mambo mawili yetu hapa Coast na Ukambani kwa general, kwa jumla. Jambo la kwanza ambalo nimegundua wakati nimekuwa hapa, unajua nimekuwa hii Ukambani sasa for almost one month. Hakuna constituency sijakanyanga. Ya mwisho ile imebaki ni Mwingi Central, na nikitoka hapo naenda hapo. Ama namna gani? Si lazima nitembee kila mahali, ama unataka nikae Nairobi? Nikae Nairobi kwa ofisi? Ama mimi nikae kwa ile kaunti ambayo nilizaliwa? Na mimi ni deputy rais wa Kenya. So mimi hii Ukambani constituency zenu 23 zote mimi nimekanyanga, nimebakisha moja ya Mwingi Central, na nikitoka hapa naenda huko. Ni kwa sababu other than besides hii project program tuko nayo ya empowerment, we are using this forum also to listen to what the people are saying, how they want government to, what they want government to do for them. So we are listening government, and these forums, we are using them also to listen to what the people are saying so that we can change and improve services to the people of Kenya. Mimi nikiwa hapa nimegundua ya kwamba kwa miaka 60 serikali zilizopita sana sana tumekuwa tukiweka pesa ya serikali kusaidia wakulima wa mazao fulani, alafu tunaacha wakulima wa mazao mengine. Mumesikia ya kwamba tumepiga hatua fulani kwa mazao kama kahawa, majani chai na maziwa. Lakini hapa Ukambani kwa mfano, iko mimea ama mazao ambayo yanatoka hapa Ukambani ambao kwa muda mrefu serikali haijaangazia na serikali haijaweka pesa ya umma kusaidiana na wakulima wa hizo mazao ili waboreshe maisha yao na wapate pesa zaidi mfukoni kutoka kwa hayo mazao. Huku Ukambani iko nzoo, najua hapa iko kahawa, lakini tuongee Ukambani kwa ujumla. Hapa Kathiani najua iko maneno ya kahawa kidogo na avocado, lakini iko nzoo, iko ndengo, iko mbemba, iko mboso, iko ndoko, iko mazungwa, iko maembe, iko avocado, iko ama namna gani? Sasa mimi nimesema hivi, tumesikizana na hao wajumbe wenu kina Mutuse Kawaya na hao wengine na kina Caleb na Mwalio na hao wengine, tumezunguka nao na ndio wameniambia hii vyakula ambavyo vinatoka hapa Ukambani lazima tuwe na program ya serikali ya kusaidia wakulima wa hivyo vyakula vile tunasaidia wakulima wa vyakula vingine katika taifa letu la Kenya. Kwa hivyo mimi nataka niitane, Mungu akinijalia, wiki chache hapo mbele, mkutano wa wakulima wa mimea ambazo ni mimea za huku Ukambani. Niitane mkutano pale. Si mmeniona nikiwa na wakulima wa majani chai? Nikiita wakulima wa nzuu na mbemba na ndoko na mazungwa, mutakuja? Mutakuja ama mtaambiwa msikuje?
Niitane nisiitane? Hata kama ni wakulima 20,000 kutoka Ukambani, mtakuja? Wacha nione wale wakisema watakuja, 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 watakuja. So hiyo ni jambo ambalo ni jambo muhimu kwetu hapa Ukambani. Na niseme pia, wiki iliyopita kumekuwa na vurugu kidogo. Kulikuwa na vile vijana walikuwa wamesema mambo ya uongozi, na sisi maneno ambayo vijana wamesema ambayo wangetaka turekebishe, nataka niwahakikishie vijana wetu katika taifa letu la Kenya, tutajitahidi kusikiza maoni yenu na kuyatimiza. Tumesikia mnasema ya kwamba mungetaka mambo ya ufisadi yapungue na wizi wa mali ya umma. Kweli si kweli? Mumesema mungetaka tuwe na heshima kwa wananchi, na mumesema pia vikosi vyetu vya usalama mungetaka viwe na uhusiano mzuri na wananchi, visidhulumu wananchi. Kweli si kweli jameni? I am here to confirm to you, we are taking that input very seriously. We are listening and we are going to reform as much as we can to make sure we align the governance of this country with the interest of the public, including our young people. Vijana pia wametuambia ya kwamba sisi watu wazima wazee tunaonekana kama hatujali nchi hii itakuwa namna gani kesho, na wangetaka turekebishe mambo ingine na pia tuwatafutie nafasi za kazi na ajira za kutosha, ndio wakati tunatoka katika viti na mamlaka na uongozi wakute nchi ambaye iko na uchumi thabiti, ndio pia wawe na nafasi ya kuishi katika nchi nzuri na pia kulea watoto wao. Kwa hivyo vile vile tumesikia maoni hayo, na juzi kulikuwa na mambo ya wananchi kuandamana. Nataka niseme ya kwamba serikali ya Kenya haiwezi hata kamwe kutatiza uhuru wa wananchi kutoa maoni vile wangetaka serikali yao iendeshwe. Serikali ya Kenya vile vile haina shida hata kama maoni ambayo yanatolewa yanatofautiana na serikali, kwa sababu hiyo ni demokrasia. Serikali ya Kenya vile vile haina nia ama uwezo wa kutatiza haki za kibinadamu na uhuru wa wananchi. Lakini ile tunasema hatutakubali ni watu kutumia kisingizio za maandamano, kisingizio za kutafuta haki, kuvunja sheria, kuleta vurugu, kuhatarisha usalama na amani ya nchi. Na sisi kama serikali tumesema yale yalitendeka siku ya Jumatano hatutakubali itendeke tena. Afadhali tutumie njia zote ili tuweze kuhifadhi usalama wa taifa na kulinda mwananchi asiumizwe na mwananchi mwingine ati kwa sababu kuliko na maandamano. Na mimi juzi nimeona viongozi wengine wakisherekea yale yalitendeka Jumatano, maafa, dhuluma dhidi ya wakina mama na wasichana, uporaji wa mali binafsi na mali ya umma, uchomaji wa vituo vya polisi na mahakama zetu, magari ya county government, magari ya national government ambayo yamenunuliwa na kodi ya wananchi. Hiyo.